Ni kwamba Rais William Ruto katika ikulu ndogo ya Eldoret alipokea taarifa kutoka kwa waziri wa elimu Ezekiel Machogu na kundi lake kabla ya kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa KCSE. Waziri Machogu aliandamana na katibu wa elimu ya msingi Belio Kipsang, afisa mkuu wa tume ya kuajiri walimu Nancy Macharia na maafisa wengine wa elimu. Zaidi ya watahiniwa 903,260 walifanya mtihani wa KCSE ulioanza tarehe 23 mwezi Oktoba mwaka jana 2022.
This year. And this was addressed on Friday, and the money has already, the ones who did the exam, who sat the, we have also done the marking in this. We had a total number of 32,632 assessment centers. This year, and this was addressed on Friday, and the money has already, the ones who did the exam.